Dozen Selection.
Na tunafahamu weekend hii La Liga Santander ilipigwa kwa mchezo kati ya Valencia dhidi ya Real Madrid, ambapo Madrid walipoteza kwa goli 1-0. Lakini kuna kitendo ambacho kilitokea cha racism ambapo tulienda kuona Vinicius Jr akionekana kubaguliwa, lakini pia kupewa maneno ambayo kidogo sio mazuri ambayo yalimtia utata. Tulishuhudia baadhi ya mashabiki wa Valencia lakini pia wachezaji wakiwa wanaonekana kama kumdhihaki Vinicius. Kitendo kile akikumpendeza, lakini tuliona nyota wengi wakija na kumtia moyo Vinicius Jr. Labda kwa upande wako ulichukuliaje kitendo kile?
Kiukweli bwana, kile ni kitendo kibaya sana hasa kwa mchezaji wa soka. Sometimes labda tunaweza kusema kwamba wakati labda Vinicius Jr asingepewa red card bado angekuwa uwanjani, au labda amefanya kitendo hata cha kuwafunga goli wale nani Valencia, timu ya Valencia wangemchukulia vibaya sana, unaona. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni vibaya kwa sababu gani? Ingemtoa kwenye motivation ya mchezo kwamba hata kama nikicheza nakuwa nawaza kwamba mimi watu wananifanyia kitendo cha racism, mashabiki hawanitaki. Kwamba kuna clip moja niliona Vinicius alikuwa akijaribu sana kulia, yani uchungu, kwa nini watu wananizihaki mimi kwamba mimi sina haki ya kucheza mpira? Na siwezi kushangaa sana kwa sababu Spain imekuwa ni kawaida yao sana.
Nadhani kilichofanya pia akalia ni pale ambapo alikabwa, lakini baada ya kukabwa akapewa red card badala ya yule mkaba.
Yani Vinicius, yani naweza kusema kwamba yule anaipenda Madrid kutoka moyoni. Hata yeye mwenyewe kuna siku ashaikiri kwenye story yake kwamba Madrid ni klabu ambayo anaipenda sana. So kutokana na ile red card kuna vitu ambavyo alikuwa anategemea sana kuvifanya, vitu ambavyo ni vikubwa kwenye ile game, lakini baadaye tumeshuhudia red card, Vinicius ametoka kwenye mchezo, pia ametoka kwenye mchezo akiwa ni na situation ambayo ni bad. Kwa sababu gani nasemea ni bad? Baada ya mashabiki pamoja na wachezaji wengine wa Valencia kumfanyia vitendo vibaya, kuanza kumtukana, na kitendo hicho kishawahi kutokea hata Ufaransa. Romelu Lukaku pia na yeye ashawahi pale Inter Milan, bado watu wakazidi kumpa motivation, lakini mwisho wa siku tunaona Romelu Lukaku ameendelea kuipatia Inter Milan matokeo. Kuna muda tunaona Inter kule UEFA unakuta amekwama, lakini ikifanyika substitution ya Romelu Lukaku anakuja kufanya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Kwangu mimi hata nimejaribu kuangalia Casemiro ameposti kwenye story yake, amesema kwamba sio vizuri, amemdhihaki ndugu yake wa Brazil Vinicius Jr. Anaomba sana watu wa La Liga waweze kuliangalia hilo swala, ikiwezekana walifuatilie kwa kina. Haiwezekani wanakuwa wanamtoa mtu mchezoni. Huwezi jua leo hii Vinicius anaweza kashuka kiwango kutokana na hicho kitu. Wachezaji wapo tofauti. Kuna mchezaji mwingine bado ataendelea kumtia moyo sawa, lakini hata prove kama ambavyo atakuwa anafanyaje, atakuwa na prove mwanzo. Kwangu mimi limekuwa ni swala ambalo hata mimi binafsi linisikitisha sana. Sikutegemea kama kinaweza kutokea kitu kama hicho, lakini at the end of the day kwa ushauri wa Casemiro natumaini utafanywa kazi pia, na baadhi ya watu wengi duniani wamekuwa wakiguswa na hilo swala. Natumaini kwa sasa La Liga watalisimamia, lakini najua haliwezi kuisha kwa sababu mataifa ya Ulaya imekuwa ni kawaida yao. Kuna muda litazuilika, lakini litarudi baada ya miaka kadhaa. So yani naweza nikasema kwamba labda watu wa kule, watu wa La Liga waweze kusimamia hilo swala kwa makini, isije kajitokea hiyo kitu.
Sawa, ni suala la Vinicius Jr ambaye alionekana kubaguliwa katika mchezo dhidi ya Valencia, lakini baadhi ya nyota pia wakijitokeza katika kuhakikisha kwamba wanamtia moyo, ikiwepo kama Kylian Mbappe, Achraf Hakimi, tumeona Anthony Rudiger pamoja na Romelu Lukaku pamoja na wachezaji wengi sana. Na ndivyo ambavyo tumemaliza katika uchambuzi ambao tulikuwa tukiufanya, na hii ni DS Sports Dozen Selection. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection. Lakini nyuma ya kamera alisimama mtu mzima PD Gwai, na mimi ni Witness Flavian Malkia wa Soka, tulikuwepo na Alois Michael katika uchambuzi. Karibu sana na nikushukuru sana.